Naam, leo Julai 14 mwaka 2018, karibu mtazamaji wa Kidanistars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, huku tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Vodacom katika ukurasa wa mbele limeandika mamilioni ya mtoto wao Muna na mumewe wavuana nguo, ni wiki moja baada ya msiba watambiana kuaibishana. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Risasi. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Risasi limeandika Tiki amfanyia kitu mbaya denti wake ni wa kidato cha tatu, ndugu wageuka mbogo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi mchanganyiko. Masanja aeleza kifo kilivyomfanya aokoke. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni Wema na sifa ya ufundi wa kukaangiza. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Risasi. Amfumania mpenzi wake kwa kutumia kadi yake ya benki. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Risasi. Tuliacha Risasi tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika maajabu matokeo ya kidato cha sita, sekondari ya Kibaha yazibeba shule za serikali, Jangwani yaingia katika 10 bora za mwisho kitaifa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Hakuna mtu anayejiua mwenyewe, jamii humuua. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Chadema kupambana na madiwani wake 23 uchaguzi wa Agosti 12. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Tanzania njia panda mabilioni ya Uswizi. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Jini mkatakamba lilivyomsumbua Werrason alipokuja Tanzania. Habari pia inasomeka katika gazeti la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika England Ubelgiji mechi ya heshima leo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika vigingi sita kumkabili bosi mpya magereza. Habari ipo katika ukurasa wa 6. Matokeo kidato cha sita, ufaulu wa panda shule za serikali za chomoza, shule kongwe Jangwani ya shika mkia. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Waziri aanika mikakati mitatu kutokomeza ajali. Habari pia ipo katika gazeti hili la Nipashe. TRA kufuta kodi kero wazalishaji pombe kali. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Ubelgiji ya idharau kikosi hicho cha kocha Martinez kimedai kina kazi nyepesi mbele ya England kutoa medali ya shaba. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Hazard kumrithi Ronaldo Madrid. Habari pia inasomeka katika gazeti hili. Tuliache Nipashe tugeukie kunako gazeti la Tanzania katika ukurasa wa mbele limeandika wavulana waongoza kuzoa sifuri kidato cha sita, wengine wafutiwa matokeo kwa udanganyifu. Habari utaisoma katika ukurasa wa 4. Waziri afikiwa madudu tiketi za ATCL. Lakini baraza la wadhamini CCM lakabidhiwa usimamizi wa mapendekezo mali za chama. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Kamishna magereza alitimuliwa kikaoni na Lugola astaafu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Harry Kane hataki kushuhudia fainali. Habari ipo katika ukurasa 23 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Ubelgiji England watengeneza historia mpya kombe la dunia, Harry Kane hataki kushuhudia fainali katika ukurasa 23 gazeti hili la Mtanzania. Tanzania Daima limeandika vicheko vilio kidato cha sita Jangwani Forest Hill za mwisho kwa ufaulu wasichana wa ng'ara. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kamishna aliyetimuliwa na Lugola astaafu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Wanawake 800 waomba kuolewa na tajiri Dangote. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Serikali yazuia bomoa bomoa. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba yafia kwa Azam FC, wadau wafunguka mapro VPL. Habari katika ukurasa 23. England kulipa kisasi kwa Ubelgiji leo. Habari ipo katika ukurasa 22. Faisal Salum amtaja aliyempeleka Yanga. Habari ipo katika ukurasa 23. Lakini mwanamuziki John Muhina kuzikwa leo Kinondoni. Habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Namna sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele limeandika Fei Toto afungukia kisa cha kusaini Yanga, akili kusaini Singida United, aeleza mchezo mzima ulivyokuwa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Kahata anasema nitacheza na Kagere Simba.
Lakini mkongo wa Simba mambo safi, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Azam yaitungua Simba yatoa ubingwa Kagame, habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Champion. Na mtugeukia kunako Champion kimataifa limeandika Ufaransa tunataka kombe, Perisic azua hofu Croatia, lakini Man United yatenga milioni 150 kumnasa Harry Maguire. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Real Madrid yakomaa na Hazard, habari pia imeandikwa katika gazeti la Champion michezo kimataifa. Mtazamaji wa Kidanistars, ni kushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.